Anaitwa Kigodi Juma, umri miaka 24, mkazi wa kijiji cha Nkiniziwa wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora. Amejeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake baada ya kunaswa na shoti ya umeme wakati akikata nguzo ya umeme kwa kutumia shoka. Afisa mtendaji wa kata ya Nkiniziwa Hamisi Bundu amesema kijana huyo alitenda tukio hilo usiku wa kuamkia Oktoba 10 mwaka 2022, ambapo majira ya usiku walisitushwa na kukatika kwa umeme. Amesema kijana huyo kabla ya kuanza na kutekeleza tukio hilo alirusha waya uliokuwa umefungwa vipande vya miti kwa ajili ya kupiga shoti kwa lengo la kuzima umeme ili apate urahisi wa kuangusha nguzo hiyo. Kwa sasa kijana huyo anaendelea na matibabu katika kituo cha afya cha Busondo ambacho kipo jirani na kijiji hicho, na kaimu mganga mfawidhi wa kituo hicho Juma Sosoma amesema licha ya ahueni aliyonayo kwa sasa ataandikiwa rufaa na kwenda hospitali kubwa kwa ajili ya vipimo zaidi vya ndani ya mwili kutokana na kuumia vibaya katika maeneo ya miguu, shingo, uso pamoja na mikono.
Hatua ambayo imefuatiwa pale kwa ajili ya kumhojihoji kwamba ulikuwa wapi, kwa sababu aliondoka na shoka kwa ajili ya kwenda pale. Shoka lile aliazima kwa babu yake, kwa taarifa ambazo za upelelezi ambazo nilizifanya. Yupo mzee mmoja anaitwa Mzee Kalegi, aliichukua pale ile shoka ya kwenda nayo kule na kwenda kukata ule mti, na hali halisi ambayo ametumia pale ni kamba kwa ajili ya baada ya kuiangusha ile nguzo, akarusha kamba kule juu ikadondoka chini. Alikuwa na fimbo ambayo alikuwa amekata ile pamoja na jani la mhama, haya mamihama ya ameliparua parua hivi. Sasa nafikiri alikuwa anatumia kama nani, kama kitu cha kuinamisha kwa ajili ya kukata zile nyaya. Basi hapo hapo alipigwa shoti nafikiri. Taarifa ambazo sasa nimezipata kule, namna jinsi alivyokuja kule, inawezekana kuna watu wengi ambao alikuwa nao walimbeba, kwa sababu hali alionayo hawezi akatembea, anashindwa kabisa kutembea. Lakini walikuja wakamtelekeza nyumbani kwake na wakaingia ndani.
Mgonjwa alifika hapa, aliletwa na polisi akiwa kwenye hali mbaya, ameungua mwili katika third degree burn, alafu alikuwa pia hajitambui. Tukampa matibabu ya dharura, tukamweka kwenye oksijeni na matibabu mengine ya dharura. Baadaye mgonjwa akaendelea vizuri na hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Plani yetu ni kumhamisha, kumpeleka kwenye hospitali kubwa kwa vipimo zaidi, kwa sababu tunajua kwamba mtu aliyeungua na umeme shida yake inakuwa zaidi ni ndani, ingawa na nje pia amepata majeraha makubwa kutokana na moto wa umeme.
Kwa kweli tukio hili baada ya kulipata asubuhi mapema kama saa 1, kwa kweli nilipata mshtuko kwamba nguzo ya umeme imekatwa na mtu ambaye hajulikani. Basi kwa kweli nilimpigia simu mwenyekiti wangu wa kijiji, basi mara moja akaniamuru kwamba nifike sehemu ya tukio, na kweli nilifika. Baada ya kufika pale kweli nikakuta nguzo imekatwa na imelala inaning'inia juu ya zile nyaya. Kwa kweli tukio hili ni mara ya pili wenyewe nilikwenda kwenye tukio kukuta kweli nguzo tena ilikuwa imekatwa kama kwa tukio ya kwanza, na baada ya hapo yule mwenye shamba ilibidi wamchukue kwa ajili ya mahojiano kuhusu na lile tukio. Lakini nashukuru kwa tukio hili, baada ya kupata taarifa kwamba kuna mwananchi mmoja amepigwa shoti na umeme, ndipo wananchi mara moja walikimbia kwa ajili ya kwenda kumuona, na kweli wakakuta ndio yeye. Na kwa sababu kulikuwa na viatu tayari ambavyo alikuwa ameviacha, Pamoja na vitendea kazi, shoka pamoja na kamba. Basi vile viatu walivyoviona tu moja kwa moja walitambua kwamba ni viatu vya mhusika ambaye anaitwa kwa jina maarufu anamzoea anaitwa Godi.
Pia nitoe rai na wito, watu wote wenye nia kama hizi waache mara moja. Kama TANESCO tumejipanga kwa kushirikiana na vyombo vya dola pamoja na viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba tunawasaka watu wenye nia ovu kama hawa wasirudie tena, na kuhakikisha kwamba miundombinu yetu hii inalindwa na inaendelea kutoa huduma kwa wananchi wote.